Askofu Oscar Itaeli Lema, pokea fimbo hii, alama ya mchungaji mwema anayefia kondoo zake. Nenda sasa ukalichunge na kulilinda kundi la Bwana. Amen. Chukue nafasi hii kwa mamlaka niliyopewa kumtangaza Baba Askofu Oscar Itaeli Lema kuwa askofu wa Dayosisi Mashariki ya Ziwa Victoria.
Huyo ni askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Yohana Nzelu akitangaza kumweka wakfu Askofu Oscar Lema kuwa askofu mkuu wa Dayosisi ya Mashariki Ziwa Victoria. Ibada ya kumweka wakfu askofu huyo imefanyika leo Jumapili Januari 19, 2025 katika Kanisa la KKKT Usharika wa Imani Kanisa Kuu lililopo Mtaa wa Mission Mwanza na kuhudhuriwa na mamia ya waumini na viongozi wa kanisa hilo. Awali akitoa neno kwa askofu huyo, mkuu wa KKKT Dr. Alex Malasusa amemtaka Askofu Lema kutojitenga na waumini, badala yake watumikie kwa kujitoa kwa kuwa ndio jukumu lake bila kuwagawa waumini hao. Akizungumza kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amemuomba Askofu Lema kuhimiza mambo manne wakati wa utumishi wake katika wadhifa huo.
Serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kuleta maendeleo endelevu na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Mhashamu Baba Askofu Dr. Alex Malasusa na waumini wote na wageni waalikwa, nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa kanisa pamoja na viongozi wa serikali kufanya kazi kwa ushirikiano katika kutoa huduma kwa wanajamii. Wote tunawatumikia wananchi, hatuna budi kushirikiana. Kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki katika kujenga jamii iliyo bora yenye upendo, mshikamano na maendeleo. Mhashamu Baba Askofu Dr. Alex Malasusa na waumini wote na wageni waalikwa, niwaombe viongozi wa dini kuendelea kuiunga mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kudumisha mshikamano na umoja ili kwa pamoja tufikie malengo ya taifa. Serikali inaamini kuwa ikiwa serikali na viongozi wa dini watashikamana na kuwa na nia moja ya kulijenga taifa letu, nchi yetu itapiga hatua kubwa na kuongeza kasi ya ustawi na maendeleo ya kila mmoja. La muhimu. Hivyo nitumie nafasi hii kusisitiza kuhusu masuala machache muhimu kama ifuatavyo. Moja, umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ni wasihi viongozi wa madhehebu ya dini kukuza na kuendelea kuombea taifa kuwa na umoja na mshikamano wakati wote. Mbili, viongozi wa dini mnayo nafasi kubwa katika kukuza amani na utulivu. Narudia tena, viongozi wa dini mnayo nafasi kubwa katika kukuza amani na utulivu. Ninawasihi sana, endeleeni kuisaidia serikali katika kuhakikisha amani na utulivu unaendelea kulindwa hapa nchini. Amani ni muhimu katika kuleta maendeleo, na hili amelisisitiza. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, amani ni muhimu katika kuleta maendeleo. Serikali inatambua na kuthamini kazi kubwa mnayoifanya katika kudumisha na kulinda amani, na itaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kuwa amani inaendelea kulindwa hapa nchini. Tatu, natoa wito kwa viongozi wa dini kuongoza kwa hekima na uwajibikaji, huku wakizingatia maslahi ya jamii yote na kuwahudumia waumini kwa uaminifu na upendo. Nne, ninawaomba viongozi wa dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhimiza wanajamii kuzingatia na kuwa na mienendo inayoendana na utamaduni, mila Na desturi za Kitanzania ili kuepuka mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Mbali na Askofu Lema, ibada hiyo pia imemweka Mchungaji Stephen John kuwa askofu msaidizi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria.